Ndoto yake siku moja ni kuiona Simba inatwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, hili linawezekana kwa namna ambavyo mambo yanavyokwenda Msimbazi?
Inawezekana, na mimi nakwambia wewe tulia tu kwenye mashindano haya ya makundi ndo utaijua Simba ikoje. Sasa hivi kidogo, unajua Simba akiwa amepumzika, shekhe, usichezee sharubu zake, ni hatari kubwa sana.
Lakini Simba anajenga timu Rage.
Anajenga timu na wakati huo huo anafanya mambo makubwa. Hii timu tuliocheza nayo ya Tripoli sio timu ndogo, shekhe.
Ni maneno ya Rage huyo akibainisha kwa uzuri na amesikika bila shaka ya aina yoyote. Sasa kauli ya tajiri wa Simba Mo Dewji hii hapa, ambayo amebainisha kwa uzuri kabisa kabisa.
Tumejitahidi sana kufanya usajili wa vijana wadogo na tumetumia mascout wa nchi za nje. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba wachezaji tuwe na muunganiko mzuri ili tuweze kufanya vizuri.
Labda pengine msimu huu nini matarajio yako wewe kama mwekezaji, lakini pia kama mwenyekiti?
Matarajio yangu ni yale yale, kuwa bingwa wa Afrika. Kwa nini miaka 6 iliyopita nilikuwa nasema kwamba tunataka tupate ubingwa, watu walikuwa wananicheka. Tumefika robo finali mara 5. Kwa mimi bado dira yangu ni shabaha yangu ni Africa Champions League kushinda.
Nani anakushawishi na nani anakumotivate kwenye hili? Kwa sababu
Kwa nini mimi nimeipenda Simba tangu nilikuwa mdogo? Kwa hivyo mimi nataka kuipaisha Simba Afrika.
Je, inawezekana Simba kutoa taji la michuano ya Afrika iwe kombe la shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika?
Of course nimemsikiliza Hans alichokuwa anasema na aliainisha thamani ya wachezaji, akataja dola 500,000 za Aziz Ki, which means zungumzia player quality, akazungumzia pia issue ya coaching.
No. Ndio. Ndio.
Ukiangalia in terms of player quality, wakati sisi tuna msajili Aziz Ki kwa dola 500,000, yani tunamretain, Zamalek pamoja na Ahli, sawa, zimetumia combined fee ya karibu dola milioni 7 kwa wachezaji watatu tu,
Yeah. Mm.
Ni dola milioni 7.
wote ni washambuliaji
Maana usije ukasema tu milioni 7, dola milioni 7.
dola milioni 7 wachezaji wawili tu.
Mm.
Ningeweza kurudi kwenye watatu, ningeweza kurudi kwenye post zangu za nyuma kuwataja.
Yeah. Yeah.
Zamalek wanasajili mastriker wawili na Ahli wanasajili striker mwingine ambaye wamemtoa kule kule alikotoka West Ham, Abu Ali.
Mm. Yeah.
Sawa. Ambacho hapa namaanisha ni nini?
Ndio.
Namaanisha kwamba wakati sisi tuna improve, wenzetu nao wana improve katika kasi labda ya mara 5 ama mara 10 ya kasi yetu sisi.
Mm.
Sawa. Na by saying this watu wasinielewe vibaya. Mimi ni Mtanzania, mimi ni shabiki wa Simba.
No.
Natamani kweli Tanzania iweke hiyo historia, whether ni Yanga, whether ni Azam, whether ni Simba, you name it. Natamani yoyote aweke hiyo historia.
Mm.
Lakini najaribu kuainisha hapa jinsi ambavyo ni vigumu kiasi gani. Sawa?
Wewe unatupa miaka mingapi?
Unapozungumzia tumeondoka kwenye player quality, tuende kwenye coaching.
Mm.
Sawa?
Okay.
Unazungumzia Simba wana Fadlu Davids, Yanga wana Miguel Gamondi.
Mm.
Ukiangalia wapinzani ambao inabidi ukutane nao ili utoe ubingwa wa Afrika, ukienda Ahli kuna Marcel Koller, mchezaji wa zamani wa Uswizi na kocha wa zamani ambaye amefundisha Bundesliga, akafundisha you name it.
Mm.
Kuna mtu anaitwa Miguel Cardoso anafundisha Esperance. Kuna mtu anaitwa Rulani Mokwena anafundisha Wydad, wala yupo kwenye mashindano ya Afrika msimu huu.
Sawa.
Kuna mtu anaitwa Mwini Shabani yuko Esperance, Miguel Cardoso yuko Zamalek nadhani. Umeelewa? So ukiangalia again, sisi tunajisifu kwa mtu kama Gamondi, tunajisifu kwa Fadlu Davids, lakini wenzetu wana way better coaches kuliko hawa. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kama tunatamani kweli, tunaota kweli kuhusu kutoa ubingwa wa Afrika, tunahitaji kuwa serious zaidi ya hivi tunavyofanya sasa hivi, kwa sababu kama wewe unaongelea mchezaji wako wa thamani umemretain dola 500,000, wenzio na milioni 7, it means wewe unaweza ukategemea bahati, sio mipango kama
Mm. No. Nisha juu ya Mokwena ambaye yuko na Mamelodi Sundowns, uwekezaji wao ni
Huko Wydad.
Wydad.
Nazungumzia sasa wakati yupo Mamelodi.
Mamelodi.
Nimerudi nyuma kidogo. Walikutana na Yanga hii ya Gamondi na tumeona ushindani.
Ya Gamondi.
Nilikuwa naweka tu taswira hapa ili nikukaribishe Hans Raphael.
Yeah. Yes, nianzie kwenye issue ya coaching.
Naam.
Inawezekana kwa majina Wydad, the likes of Al Ahly, sijui Mamelodi wanaajiri makocha wenye majina makubwa na wanaolipwa mishahara mikubwa. Lakini siamini zaidi kwenye ukubwa wa majina, naamini zaidi kwenye uwezo wa mtu.
Yeah.
Inawezekana mtu hana jina kubwa lakini ana uwezo mkubwa kuliko huyo mwenye jina. Ishu inayohitajika ni kumpa platform ili aoneshe uwezo wake. Simba wamemwajiri kocha kutoka Usma Benchikha ambaye walikuwa wanamlipa a lot of money, amekuja hapa hola. Simba wameamua kwenda kwa Fadlu ambaye hakuwa na jina hata kidogo.
No, jina analo.
Tazama kama kocha mkuu.
Linaweza lisiwe kubwa kama Benchikha, lakini analo. Yani sio,
Kama kocha mkuu wapi? Hana jina kuu, hana jina kubwa.
yani sio debate iliyoko, lakini usiseme ya kuwa na jina kabisa. Jina analo.
Hakuwa na jina kabisa. Hakuwa na jina.
Yani
Okay.
Mimi binafsi
ukitaja Fadlu Davids, unless labda mtu afuatilie mpira, lakini ukitaja Fadlu Davids ni jina
No. No.
mimi
linalofahamika.
Sawa.
nataka nizungumze kitu kimoja.
Ehe, sasa kwenye hili tunaondoka nalo kwa maana ipi? Wewe unasema hana jina, Jeffrey anasema ana jina, lakini ukweli ni kwamba ni Watanzania sana wachache ambao walikuwa wanamjua Fadlu Davids.
Wachache mno, wachache mno.
Kwa sisi ambao tupo kwenye yeah, yes,
Of course kama unazungumzia Watanzania, fair enough.
Ndicho nachozungumzia.
yeah.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba jina alikuwa hana.
Sawa.
Sawa, tuendelee hapo hapo.
Maana yake yani kujulikana hakuko confined kwa Tanzania.
Lakini Mokwena na Fadlu unaweza ukawareti
Na Fadlu.
Naam?
kwenye uwiano sawa, ukiweka kwenye uzani Mokwena na Fadlu nani?
Kuna kitu nataka niongeze. Hata Mokoena yenyewe watu wamekuwa wanampa hiyo credit baada ya kuanza kucheza na vilabu vya hapa.
Anyway, ngoja kwanza nimalize hoja yangu, msinitoe njiani.
Haya.
Sawa.
Issue ni kwamba hawa makocha ambao hawana majina wanahitaji platform ili kuweza kuonekana. Nataka nikwambie, miaka 3 iliyopita Yanga walimleta coach Nabi. Yes, atakuwa alipita El Merreikh kule, hakufanya vizuri zaidi, lakini Yanga ndo timu ambayo ilimtambulisha zaidi barani Afrika kwa kile alichokifanya. Hao majiant wenye pesa wamekuja kumchukua Yanga FAR Rabat.
Au kina Sven pia.
Sven, nani alimjua?
Kina Didi nao.
Simba wamemleta. Subiri Jeff, subiri Jeff.
No, nataka niweke rekodi sawa tu Hans. Yani unapo
Sasa sikia, mimi nimekuacha wewe umemaliza kuongea, alafu wewe una intercept.
Kamanda, ngoja amalize kwanza. Ngoja amalize alafu naye utakuja kuweka taswira.
Subiri nimalize kuongea then na wewe utaongea.
Sawa, tuendelee. Tuendelee. Tuendelee.
Sven, mimi nitakwambia barani Afrika Simba ndo wamemtambulisha zaidi. Sven Vandenbroeck.
Yeah.
Simba ndo wamemtambulisha zaidi.
Kwenye ngazi ya vilabu.
Ngazi ya vilabu ya
Yeah, japokuwa amepita timu ya taifa ya Zambia pale.
Zambia.
Yeah.
Ngazi ya vilabu ndo wamefanyaje?
Yeah. Yeah.
Wamemtambulisha zaidi. Wamekuja majanti wamefanyaje? Wamemchukua. Hao makocha ambao unasema hawana majina kama kina Kola, hawana majina lakini wana quality, wanahitaji muda, wanahitaji nafasi ili waonekane. Kwa hiyo issue ya kuniambia kwamba hao majanti wanaajiri makocha wakubwa kuliko wa kwetu siwezi kuibai. Naamini hawa makocha wanaoletwa akina Miguel Gamondi wanaweza kufanya vizuri kwa sababu kichwani wako smart.
Lakini pia kuwapa vitendea kazi vizuri pia.
Ehe, and then tukija kwenye issue ya pesa, mwanzoni nimekiri kwamba hatuwezi kushindana na hawa majiant kwenda kuchukua mchezaji sio wa dola milioni 5, sio dola milioni 2.
Yeah. Yeah.
Lakini kutumia jicho sahihi na zuri, unaweza ukachukua mchezaji ambaye hana jina kubwa kama yule ambaye wangemsajili Mamelodi kwa pesa nyingi, wewe unaweza ukamchukua kwenye timu ambayo sijui nizungumze vipi, ukaja kumfanya kuwa mkubwa.
Unaeleweka?
Nani alimjua Max Nzengeli? Nani alimjua Max Nzengeli? Lakini nowadays unasikia taarifa sijui Orlando Pirates, sijui Kaizer Chiefs wanamtaka Max Nzengeli.
Yeah.
Ni baada ya Yanga kumwamini, kumpa platform na kuonekana. That's why amekuwa lulu. Tunaweza tusichukue hao wachezaji wenye majina makubwa wanaofahamika, lakini tukishakuwa na jicho sahihi la kutafuta hao wachezaji ambao hawajulikani lakini wana quality, sisi tutawapa platform, tutawapa game time, tutawatambulisha na watatusapoti na watawakilisha vizuri timu zetu, zitafika huko tunakotaka kwenda.
Okay, sawa sawa.
Mi nataka nikuulize swali moja Hans. Gamondi Naye pia Yanga ndo imemfanya ajulikane au?
Hapana, Gamondi amepita hadi Mamelodi. Hapo sasa ni kama unajijibu kwa sababu umesema akina Kola wanafahamika na unajua Gamondi amepita Mamelodi.
No. No, kwa sababu nimeuliza hilo swali kwa sababu kocha uliyemsema kwa mfano Fadlu Davids, kabla ya kuja Simba alikuwa kocha msaidizi Raja Casablanca, amefanya kazi kama head coach Maritzburg United kwa South Africa, na amewahi pia kuwa msaidizi Orlando Pirates.
Naam.
Sawa. Nasreddine Nabi, unaweza ukatengeneza hoja kwamba Yanga ndio imemfanya ajulikane, lakini this is a guy ambaye amefundisha Al Merrikh almost more than 5 years kabla hajaja Yanga. Sawa. Unapozungumzia Sven Vandenbroeck, amekuwa kocha wa timu ya taifa ya Zambia na jina lake lilikuwa kubwa negatively kwa sababu anaondoka Zambia, actually mashabiki walifanya vurugu kwenye mchezo ambao Zambia walishindwa kuqualify AFCON. Lakini the same Sven Vandenbroeck alikuwa msaidizi wa Hugo Broos mwaka 2017 wakati wanabeba AFCON.
National team.
Kwa hivyo he is not exactly unknown. Ni Watanzania ndio walikuwa hawamjui. Na shida yetu sisi Watanzania ni moja, kwamba tumejifungia kwenye eneo letu, yani tunajiangalia sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikitokea hapa ndio tunatengeneza hoja kwamba kimejulikana.
Yeah.
Nilitaka kuweka hilo sawa kwa makocha, lakini hoja yangu ambayo tunarudi pale pale, unapozungumzia hiki alichokisema Hans, jicho la kuwaona wachezaji.
Naam. Ndio.
Sawa. Wakati Yanga inamuona Max Mpia Nzengeli kutoka Manyema Union ya Congo, Al Ahly wao wanakwenda IK Sirius Denmark. Sawa, kwa sababu Wessam Abu Ali naye ni mchezaji ambaye alikuwa unknown, lakini ni unknown anayetokea Europe. Sawa. Kwa hiyo wakati wewe unafanya scouting ya unknowns walioko Afrika, mwenzio anafanya scouting ya unknowns walioko Europe.
Kwa sababu ya nini?